Utulivu sana. Mungu analo jambo mchana huu. Nilisema tuwe sadaka mwishoni. Sijajua kama nitafika mwisho, lakini nikupe sababu saba. Nikupe sababu saba zinazothibitisha kwamba Yesu ni Mwokozi, na nje ya Yesu hapana tena Mwokozi. Ziko sababu saba ambazo kila aliyeokoka anapaswa fahamu ili aweze kuwa imara na aweze kutumika vizuri. Kwa uhakika wapaswa kujua kwamba Yesu ni Mwokozi. Ziko sababu saba tu chache, lakini ziko sababu nyingi zaidi ya saba zinazothibitisha kwamba Yesu ni Mwokozi. Naomba nisikie sikio lako ili tuweze kufahamu. Tunapotoa sadaka, tunapotumika, uwe na hakika kuna wakati Yesu mwenyewe kama alivyosema kwa kinywa chake atapangusa machozi yako usipozimia njiani. Kwa usiingie kwenye ibada mahali kama vile unaenda kuangalia kuna ndugu. Nenda nyumbani mwa Mungu ukikusudia, nataka Bwana kutane na haja ya moyo wangu, ibaki historia. Siku za kale kulikuwa na watu maarufu sana. Kulikuwa na mtu maarufu kama Adamu. Adamu alikuwa ni mtu maarufu sana, lakini hakuweza kufikia ile hatima ya kununua mwanadamu. Hakuweza kutimiza sharti la ukombozi. Alikuwepo rafiki yake Mungu. Mara kwa mara walikutana kuzungumza. Sababu kitabu cha Mwanzo kitakwambia kuna wakati Ibrahimu na Mungu walikaa pamoja wakazungumza kwa masaa. Lakini huyu rafiki yake hakuweza kutimiza masharti ya ukombozi. Kwa Yesu Kristo ndiye nabii pekee kati ya mitume waliowahi kutokea duniani. Wako mitume wengi sana. Muhammad naye anasema inasemekana kuwa mtume. Naye ni mmojawapo ambaye hakutimiza masharti. Hata harufu hakuifikia. Wako akina Musa, wako akina Isaya, wako manabii wakubwa sana, lakini hawakutimiza lengo la ukombozi, isipokuwa Yesu ndiye pekee aliyetimiza. Sasa nikuonyeshe sababu saba unapokuja kanisani, unapokuja unapau, uwe na hakika naabudu Yesu ni Mwokozi kwa sababu zipi? Hatumwabudu Yesu tu kwa sababu ni Mwokozi, kwa sababu ya jina lake. Hapana, sio kwa sababu ya jina lake, sio kwa sababu alifufuka tu, haitoshi, ongezea na nyingine. Sio kwa sababu kufa msalabani, hapana, haitoshi. Ziko sababu saba. Leo nataka nizungumze na wewe unayenisikiliza. Sababu ya kwanza ambayo Yesu alitimiza masharti kati ya shetani na Mungu Baba. Baada ya dhambi kutokea duniani, ilionekana lazima ipatikane njia nyingine ya mwanadamu kuweza kuokolewa. Maana mwanadamu aliumbwa aishi milele, Hata tunapokufa kufa tunakufa kwa sababu ya dhambi. Vinginevyo tungekuwa tunaishi tu tunakula, tungekuwa tunazeeka sana, tunazeeka sana tena tunauisha, tunakuwa wapya. Lakini kwa sababu ya dhambi wengine hawazeeki, wanafia njiani. Sasa sikiliza, sababu ya kwanza, yeye ambaye atakiwa Mwokozi ili mwanadamu akamilike kwamba ameokolewa, alitakiwa mbegu yake, ijapokuwa atakuwa mwanadamu, mbegu yake atakuja duniani ndiyo, lakini mbegu yake ya uzao wake isitokane na dunia. Ni Yesu peke yake ambaye alizaliwa nje ya mapenzi ya mwanadamu. Manabii wote wana baba na mama kasoro Yesu. Ukipima damu yake na mama yako na baba yako vinafanana kasoro Yesu. Walitafuta sana, shetani alitafuta sana damu ya Yesu kama inafanana na mama yake na Mariamu na Yusufu, alikuta sufuri. Yesu akazaliwa duniani. Ujauzito wake haukutokana na watu kukutana na binadamu kukutana, ulitokana na Roho Mtakatifu tu. Mariamu alipokea nguvu, ile nguvu ikasababisha ujauzito. Miezi 9 Yesu akazaliwa kama mwanadamu wa kawaida. Alikuwa na kucha kama kawaida, alikuwa anaona njaa kama kawaida, lakini hakuwa mwanadamu. Alichoka kama kawaida, alilala, alioga, lakini hakuwa mwanadamu wa kawaida. Sharti ya kwanza, Yesu alizaliwa kwa mbegu isiyotokana na mwanadamu yoyote duniani. Shetani alipochungulia hakupata kosa kwa shetani, kwa Yesu hakuona kosa. Akatafuta njia nyingine, akasema Yesu, unajua, akasema Baba, inatakiwa mtu ambaye ukisoma Mathayo 1:21, hebu soma Mathayo 1:21, 1:21. Tuone Yesu anasemaje pale. Andiko linatimia pale Mathayo 1:21. Soma haraka. Mathayo 1:21. Hata kwa kichwa unasoma tu, sio lazima ufungue Biblia. Maana huyu ndiye. Soma haraka, hujafika Mathayo 1:21. Mathayo 1:21. Hey. Anzia 20.
Nianzie 20. Basi palikuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto.
Malaika akafanyaje?
Akamtokea katika ndoto. Akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Malaika anatangaza hata mimba haijafika mwezi mmoja kwamba yeye ndiye, hiyo mimba ni ya Mwokozi Yesu. Hakuna mimba duniani hata moja iliyotolewa taarifa kama hii duniani ya malaika kuacha mbingu kuja, Yusufu, usiogope kumchukua mkeo, mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Nafsi tatu ya Mungu itakaposhuka juu yake, kwenye tumbo lake tutaumba uzao humo, na mimba yake atazaa mtoto ataitwa Yesu, maana yeye ndiye atakaye, yeye ndiye. Hakuna nabii popote. Musa hakuambiwa haya maneno, wala Ibrahimu, wala Isaya. Manabii wakuu waliotangulia walikuwa ni watu wakubwa sana, Lakini hii neema ilikwenda kwa Yusufu na Mariamu. Usiogope kumchukua. Wapendwa, hatumwabudu Yesu kwa sababu alifufuka, haitoshi. Ongezea na nyingine na nyingine na nyingine. Uwe na hakika na Yesu. Kama una hakika unayemwabudu ni nani, utaanguka njiani. Ukisongwa utakimbia. Ukitukanwa utakimbia. Maana humjui unayemwabudu. Si tulitukanwa wengine, tulifukuzwa wengine, wakasema unayemwabudu sio sanamu, wala hajawahi yeye ni Mwokozi, ndiye aliyetamkiwa na malaika, ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Yesu ni Mwokozi kwa 100%. Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna Buddha, hakuna Muhammad, hakuna. Yesu ndiye Mwokozi. Kaburi lake Yesu, ukienda leo kwa unapona tu. Makaburi yote napanda maharage yanaota. Kaburi ya Mtume Muhammad ukipanda maharage yanaota. Kaburi ya Isaya ukipanda maharage yanaota. Leo maharage ukipanda tu juu maharage yanaota vizuri tu na unavuna na unakula. Kasoro kaburi la Yesu. Haleluya. Sikia, hiyo ndio kaburi pekee ya boshaka. Kaburi ambayo huwezi kupanda chochote, lakini kaburi ya Mtume Muhammad majani maharage yanaota, lakini la Nabii Isaya maharage yanaota. Yesu peke yake. Unaposema unamwamini Yesu, maana kuna neema ya pekee, neema ambayo haipatikani ovyo ovyo.
Amen.
Kuokoka ni neema ya pekee.
Amina. Amen.
Watu wanapenda kuokoka hawawezi. Ni neema kuokoka. Maana dhambi tamu kuliko asali.
Kabisa.
Dhambi
Tamu.
Nalamba hata haishi dhambi. Yesu ndiye Mwokozi pekee. Alitakiwa atakayenunua mimi Musa na maovu yangu mengi. Kila mtu hapa kwao kulikuwa na mabaya mabaya mabaya. Yaani kwetu sisi hakuna hata shemasi hayupo.
Kabisa.
Kwenye ukoo hata sheba yani hakuna shemasi. Alafu leo mchungaji Musa anaitwa mchungaji. We. Ni neema pekee, neema ya ajabu.
Kabisa.
Neema ya pekee, neema ya pekee inayotokana na Yesu kuzaliwa katika ulimwengu, akazaliwa, akafa, kaondoka, Yesu akaniita.
Kabisa. Kabisa. Haleluya.
Yesu ni Mwokozi. Wasikudanganye. Maana tunasema kama na shida lete kwa Yesu. Achana mafuta, achana vikombe, achana sadaka kwanza.
Amen.
Mwenye kumaliza shida za watu ya boshaka. Kukomesha mateso ya watu, magonjwa. Sikia, napoona watu wakisema umwa na umwa, nashindwa kumuelewa huyu mtu anamchukulia Yesu kama nani? Unamlinganisha Yesu na mjomba wako. Yesu sio mjomba wako. Yesu hakuna jambo asiyoliweza. Kasoro mchungaji hawezi yote, lakini Yesu anaweza yote.
Amina.
Kuna muujiza nitawaambia bado siku kama 14 tena toka leo nitawaambia, afu mtashangaa.
Amen.
Yaani kanisa mtashangaa. Na wengine wanasema mchungaji kumbe ni kweli. Na wengine tena kununua suti. Nakwambia kweli. Bado siku 10 na 14 na hesabu. Maana kila siku usiku na upalilia. Saa 9 na upalilia. Saa 9 kesho, kila siku saa 9 na upalilia. Ukitokea nakwambia hata muhusika mwenyewe. Hata muhusika mwenyewe atasema kumbe kale kashoti kalikuwa na maana. Sikia, mwaka jana wakati tunajenga ofisi, hiyo ofisi hatakiwa tujenge sisi, hatakiwa ajenge mtu mmoja. Lakini alikaidi.
Amen.
Mtu mmoja, alitakiwa ajenge mtu mmoja, alikaidi. Alipokaidi nikamwendea nikamwambia, Bwana 1 2 3 na hapa sipo. Ngoja kidogo.
Ngoja zipitike, ngoja siku 10 na zipite unikumbushe. Halafu hapa patakuwa hapatoshi, sijui nitatembea juu ya viti, sijui nitapita mpaka kule ta, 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 ta. Ai, nitakuwa mrefu, anasema nitakuwa mnene, sijajua hata nakula chakula cha aina gani. Watu ukiwaambia hawaelewi, wanasema anataka sadaka. Mimi nataka sadaka yako, acha kutoa uone kama siri. Nataka sadaka yako.
Amina.
Yesu aniite nile sadaka zako.
Amen.
Sadaka acha. Toa nione, uone kama kesho siri.
Mm.
Ya kula leo ninayo na mke wangu.
Kabisa.
Hii inanitosha.
Mm. Amina.
Nyingine hii hapa inatosha.
Eh.
Hey!
Ya kitanda.
Unapokuambia jambo shoti, uwe na hakika sihitaji sadaka yako, kaa nayo.
Kabisa.
Nachotaka, nataka Bwana ajitambulishe ili wewe ujue Yesu ni Mwokozi.
Kabisa. Amen. Amen.
Yaani sadaka kaa nayo.
Kabisa.
Mbona wengine hapa nataka mtoe, ukishasikia mmekuja kuomba na naomba sadaka yako. Nimevaa suti, najua bei yake, nani ninunua suti?
Hakuna anayejua.
Na kesho kuna vaa nyingine Jumapili ijayo. Ila Jumapili ijayo Christina Shadrack.
Amen. Mchapie Bwana makofi ya shangwe.